Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Leo mkali kutokea Kariakoo ALIKIBA na mkewe watatumia siku yao nzima Clouds Media Group, ambako watakuwa wakifanya interviews kwenye vipindi mbalimbali vya media hiyo. ALIKIBA alianza Clouds 360 asubuhi kwenye Clouds TV na kwenda kwenye Leo Tena ya Clouds FM. Sasa kitu ambacho watu wengi wanatamani kukisikia ni sauti ya mke wake ALIKIBA, Bi Amina, na kutamani kufahamu mengi kutoka kwake, hususan swala la umri ambalo lilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye interview na Leo Tena, mke wa ALIKIBA alifunguka kuhusu familia yake kuwa yeye ni mtoto wa mwisho wa familia ya watoto watano, ambako wasichana ni watatu na wavulana ni wawili. Na kuhusu elimu yake alisema kuwa amemaliza bachelor degree ya International Business Administration Consideration with Finance and Management na amegraduate mwaka 2016 katika chuo cha United States International University kilichopo Nairobi. Na kuhusu wapi alikutana na ALIKIBA, alifunguka kuwa walikutana kwenye ndege kwa mara ya kwanza, lakini hawakujuana, na siku zilizopita walikuja kujuana vizuri baada ya ALIKIBA kuwa na ukaribu mkubwa na binamu yake wa kiume. Hapo ndipo ambapo walijuana kwa ukubwa na wakawa marafiki tu, ingawa kwa kipindi hicho hakutarajia kuwa ALIKIBA angeweza kuwa mume wake. Lakini baadaye ALIKIBA alikuja kumtamkia kuwa anampenda na anatamani kuja kufunga naye ndoa. Ndipo ambapo alimwambia kuwa kama anataka kumuoa aende kwa wazazi wake. ALIKIBA naye alifanya hivyo na akafunguka kuwa ngoma ambayo anaikubali sana kutoka kwa mume wake ALIKIBA ni ngoma ya Aje. Kwenye interview hiyo pia na Leo Tena, ALIKIBA aliweka wazi kuhusiana na issue ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram kuhusiana na ALIKIBA kupelekwa polisi kwa ajili ya mtoto. ALIKIBA ameweka wazi issue hiyo kwa kusema kuwa mimi nimeona issue hiyo kwenye gazeti, lakini hiyo issue ipo of course, tulienda ustawi wa jamii na mikasa yote hiyo ilitokana na jinsi yule mama anatunyanyasa sisi sote familia yetu kwa jinsi ya kukaa na mtoto na kumuona, kwa sababu anaweza mtoto akasema leo anataka kumuona baba yake, akasema basi njoo mchukue Ijumaa mrudishe Jumapili kwa sababu anasoma Jumatatu ili aende shule. Tukienda kumchukua anakuja kumchukua hiyo hiyo Ijumaa, anakwambia amemisi, hawezi kumwacha mwanae. Sasa mpaka lini itakuwa hivyo? So akaelekezwa, ikabidi awe anajitahidi kumwacha at least siku mbili au tatu. Yani mambo yakaendelea hivyo hivyo, hatupi mtoto, yani hata tusikae naye. Sasa mpaka muda mwingine mtoto anaweza akaongea, babangu mimi ni mtu mwingine, anataja jina la mtu mwingine. Hiyo inanipelekea mimi kujisikia vibaya sana. Nikaona inawezekana kwa sababu hata mama yake the way anatupa mtoto tukae naye ni kwa masharti sana. Mimi nilitaka ifikie huko ilipofika sasa. Mimi mwenyewe sijaitwa, nimeona kwenye gazeti, nasubiri barua kupata uthibitisho kutoka kwa mahakama. Haiwezekani kwa sababu kama kumhudumia nilikuwa namhudumia vizuri tu, na nilimtoa shule aliyokuwa akisoma nikampeleka kwenye shule ya gharama zaidi mara tatu yake. ALIKIBA amefunguka pia kuhusiana na trend ya mastaa waliooa hivi karibuni kuoa nje ya Tanzania. AY kaoa mrembo kutokea Rwanda, yeye kaoa mrembo kutokea Kenya, Stamina pia ameoa mrembo kutokea Rwanda. ALIKIBA alisema, mapenzi ni majani, huota popote. Wasichana wote ni wazuri, lakini kila mwanaume ana choice yake. Kuna wasanii ambao wamepita nyuma ya sisi, wameoa hapa hapa. Labda wakati huu umetokea mfululizo. Kuolewa ni bahati, lakini jibahatishe. Wanaume sisi tuna vigezo vyetu, na ni wachache sana wanaopenda mambo ya kimcharuko. Ukiwa unajiheshimu, it doesn't matter sijui unavaa uchi sijui nini, lakini sisi dini yetu inahitaji mtu anayejistiri. Vile vile ndoa inapangwa na Mungu. Ushauri wangu kwa wakina dada, tutumie mitandao vizuri, alafu tupunguze vigodoro. Then niweke wazi tu kwamba mke wangu hana account ya Instagram, yupo Twitter tu. Bado tutaendelea kukuletea vyote vinavyojili kutokea Clouds FM kwenye interview mbalimbali ambazo ALIKIBA na mkewe wanazifanya. Kwa hiyo wewe kuwa karibu na SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.